Kukaribisha tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza somo letu la kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tunajaribu kufafanua kwa njia rahisi kwa sababu wengi wamekuwa wakikiri kwamba ni kitabu kigumu, hakiwezekani kutafsirika. Lakini tunajaribu kufafanua kwa njia rahisi sana ambayo ninaamini na wewe msikilizaji na mtazamaji wangu utaweza kunielewa. Nikukaribishe katika channel yetu ya Bishop Dr. Fredrick Simon tukiwa hapa Dar es Salaam katika mtiririko wetu wa kujifunza kitabu cha Ufunuo, ambapo tulisema hasa kingetakiwa kiitwe ni kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo, lakini sasa kinaitwa ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tuliangalia sura ya kwanza, tukaona utangulizi, tukaja sura ya pili ambapo tunayaona makanisa saba, sura ya pili na sura ya tatu. Na makanisa haya saba ndio walengwa hasa walioandikiwa kitabu hiki cha Ufunuo. Tukaliona kanisa la Efeso, tukaja tukaona kanisa la Smirna na tukaona kanisa la Pergamo, Thiatira, tukaona kanisa la Sardi, na sasa leo tunataka tuangalie kanisa la Filadelfia na Laodikia. Sitapenda kurudia tena yale tuliyokwisha kuyapitia huko nyuma katika makanisa yale matano kuanzia Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira na Sardi. Leo nilitamani tupige hatua mbele tuangalie kanisa la Filadelfia. Alafu baadaye nitakupa mjumuisho wa makanisa haya nikikueleza sasa yakoje na yako wapi na yanaitwaje haya makanisa saba au haya maeneo saba. Kanisa la Filadelfia. Filadelfia linamaanisha upendo wa Mungu. Filadelfia ni upendo wa Mungu. Mji huu wa Filadelfia ulijengwa na mfalme aliyeitwa Pergamo. Kisha mke wake aliyeitwa Attalus Filadelfia akaupanga jina lake, akasema sasa mji huu utaitwa jina langu, yani Filadelfia. Okay. Sasa habari za Filadelfia tunaziona katika sura ya 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 13. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mstari au aya ya 9. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Aya 13 ya mwisho. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tunapoangalia kuhusiana na kanisa la Filadelfia, kanisa la Filadelfia ni moja ya makanisa mawili ambayo Yesu hakulikemea katika jambo liwa lolote, lakini alilipongeza. Alilipongeza kanisa la Filadelfia. Anaonyesha kwamba hili kanisa la Filadelfia lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa na upendo wa ndugu kama jina lake lilivyo. Lakini pia Yesu analionyesha kanisa la Filadelfia kwamba waliwakataa walimu wa uongo na wakadumu katika kutenda haki. Filadelfia walikuwa na sifa hiyo. Lakini sifa ya tatu au kitu cha tatu ambacho kanisa la Filadelfia walipongezwa kwalo ni kwamba ikiwa wataendelea kuwa washindi, waliahidiwa kupewa makao ya kudumu katika Yerusalemu mpya. Haleluya. Sasa kulingana na mambo haya matatu, kanisa la Filadelfia waliambiwa shika sana ulicho nacho. Ile aya ya 11. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa hiyo hili ni kanisa la Filadelfia, kanisa ambalo halikulaumiwa jambo lolote, kanisa ambalo lilikuwa na sifa nzuri sana. Kihistoria, kanisa la Filadelfia linafananishwa na kanisa lililoanza mwaka wa 1700 baada ya Kristo hadi mwaka wa 1900 baada ya Kristo, sababu lilikuwa ni kanisa ambalo limepokea watumishi, limekuwa na sifa nzuri na lilishika neno la Mungu sawasawa. Kanisa la Filadelfia lilishika neno la Mungu sawasawa na liliahidiwa kwamba litaokolewa kutoka katika mateso. Na katika kipindi hiki sasa ndipo walipotokea wale wamishonari wakubwa ulimwenguni kama akina John Wesley. Miaka ile ya kanisa la Sardi ya 1500 hadi 1700 ndipo walipotokea akina John Hus, akina Martin Luther. Lakini miaka ya 1700 1900 ndipo walipotokea akina John Wesley kule Uingereza, wakahubiri injili ya nguvu, injili ya uweza, injili ya utisho, na kuwafanya watu watetemeke mbele za Bwana. Ni kipindi hicho ndicho kinachoitwa kipindi cha kanisa la Filadelfia kihistoria. Na sasa kanisa la mwisho katika historia ni kanisa la Laodikia. Jina Laodikia tafsiri yake ni haki ya watu, haki ya watu. Na unaweza kuona kwamba Laodikia ilikuwa ni jina la mke wa Antioko wa pili. Mji wa Laodikia lilikuwa ni jina la mke wa Antioko wa pili. Nitakuja kueleza zaidi likoje sasa na inaitwa nini katika kipindi hiki, lakini nilitaka ni kuonyeshe tu kwamba kanisa hili la Laodikia halikuwa na sifa nzuri, liliingiza hali ya uvuguvugu. Ndio kanisa la kipindi hiki ni kanisa ambalo kihistoria limeanza mwaka wa 1900 na ndio tunaenda nalo sasa hadi kanisa litakapofika mahali pa kunyakuliwa. Ngoja nisome kwa habari ya kanisa la Laodikia mstari wa 14 hadi mstari wa 21. Ni Ufunuo wa Yohana sura ya 3 aya ya 14 hadi 21. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Maana yake ni uvuguvugu sasa. Hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, ile ni mstari wa 16. Kwa kuwa una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri. Sikiliza maneno haya. Wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Aya 18 anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Aya 19 anasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni na bisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. 21, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Haleluya! Unaona kanisa la Laodikia ambalo tumeona Laodikia maana yake ni haki ya watu, lilikuwa ni kanisa lenye uvuguvugu, mara moto mara baridi. Lakini tunachokuja kuona zaidi katika kanisa la Laodikia, tumeona kwamba ni kihistoria ni kanisa la mwaka 1900 hadi kipindi hiki, yani kipindi hiki cha kanisa hili, wewe unaponisikiliza, ni kipindi cha kanisa la Laodikia. Na hili kanisa lilikuwa na ujumbe wa namna gani? Lilikuwa linaambiwa una uvuguvugu, na kwa kuwa wewe una uvuguvugu, si moto wala si baridi, nitakutapika utoke katika kinywa changu, nitakutapika. Wapendwa, kanisa la Laodikia lilikuwa au niseme Laodikia yenyewe ilikuwa ni mji tajiri, kwa sababu pale Laodikia utajiri ilikuwa ni sifa, watu walikuwa ni matajiri, lakini matajiri wa kimwili, na ule utajiri Kutafuta mali, kutafuta fedha, wawe na hali fulani nzuri, ili wafanya hali ya kiroho ikashuka. Wakabaki sana wanazama katika hali ya utafutaji wa mali. Na unaweza kuona pale Laodikia kulikuwa na kiwanda pale katika mji wa Laodikia kulikuwa na kiwanda ambacho kilikuwa kinatengeneza dawa ya macho. Kulikuwa na kiwanda cha kutengeneza dawa ya macho. Yaani wao waliona kwamba wao tatizo la macho lisingekuwa tatizo. Kumbe Yesu analiambia, unajifikiri unaona, unatengeneza dawa ya macho, lakini ile dawa ni macho ya kimwili. Ungekuja kwangu sasa ununue dawa ya macho ya kiroho ili upate kuona ya kwamba umekuwa uvuguvugu, si moto tena kama ilivyokuwa wakati wa kanisa la Filadelfia, lakini umechanganya sasa kwa sababu ya utafutaji wa utajiri, kutaka kuwa na mali, umejikuta umekuwa na uvuguvugu. Wapendwa, sijui kama ni mimi tu ninayeona hapa Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla. Nafikiri hata walioko katika nchi zingine, Marekani, Asia, Ulaya na sehemu zingine mbalimbali, Australia, mnaweza mkakubaliana kwamba kipindi hiki hali ya watu kutafuta mali imekuwa ni kubwa zaidi. Watu hawakumbuki tena habari za ibada, masuala ya kimungu. Watu hawajali sana, wako busy, wako busy sana, wanakimbia huku na kule, wanatafuta mali, mtu awe tajiri. Lakini kumbe hata kama macho ya kimwili yanaona, lakini macho ya kiroho yamefungwa. Ndio maana wameambiwa una uvuguvugu, na kwa kuwa unakuwa na uvuguvugu nitakutapika. Kanisa la leo la kipindi hiki cha sasa ambacho kiliwakilishwa na kanisa la Laodikia wakati ule ni kanisa vuguvugu. Ni makanisa machache sana ambayo utakuta waumini wanaopatikana Jumapili ndio wanaopatikana kwenye ibada katikati ya wiki. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanakimbia, wanatafuta mali, wanatafuta kujenga maisha haya ya dunia yaende vizuri. Wanasahau ya kwamba kuna maisha mengine ya kudumu ya milele na milele. Kwa hiyo kwa leo kipengele hiki nitakuwa nimehitimisha kuhusu kanisa la Laodikia. Takupa sasa mrejesho wa pamoja, lakini ningependa niseme hivi, ili uweze kupata mambo ya kina zaidi, jipatie kitabu changu ambacho nimekiandika kufafanua Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana utaweza kupata, nina vitabu vingi zaidi, lakini pia kitabu ambacho nimekiandika kufafanua uchunguzi wa Agano Jipya, nimeingia ndani zaidi, ndani zaidi, yani kuliko hata hii kitabu chenyewe cha Ufunuo wa Yohana. Hiki katika uchunguzi wa Agano Jipya, Ufunuo wa Yohana, nimezama zaidi, na unaweza kupata vitu vingi zaidi vikakusaidia kwa wewe ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mchungaji, ni askofu, ni mwinjilisti, utapata faida kubwa sana. Au ni mwanachuo katika chuo cha Biblia chochote, kuna vitu vingi sana unaweza kupata katika kitabu hiki cha uchunguzi wa Agano Jipya. Na pia unaweza kupata vitabu mbalimbali ambavyo nimeviandika. Na kwa wale ambao mnapenda kuwa wanafunzi katika chuo changu cha Dar es Salaam School of Theology, ninawakaribisha. Unaweza kusoma kwa kukaa darasani au unaweza kusoma kwa njia ya mtandao. Labda ni mfanyakazi, huna muda wa kuja darasani, unaweza kusoma kwa njia ya mtandao na ukapata cheti chako na hatimaye diploma. Lakini baadaye tuna program ya kutaka kutoa degree.
Basi ukitaka kuendelea kupata mafundisho haya usisahau kusubscribe. Bonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe na kisha utabonyeza kitufe hicho cha kengele. Basi utaona kila tutakapokuwa tunarusha mafundisho yetu utakuwa unayapokea. Mungu akubariki. Karibu tena.